Maarifa na hekima katika kila nyanja, ili niweze kuyatimiza mapenzi yako Bwana, ili niweze kulikamilisha kanisa lako. Ulisema utaleta mitume, walimu, mitume, manabii, walimu, wachungaji na wainjilisti kwa ajili ya kuwakamilisha watakatifu. Nami niko katika sehemu ya watu uliowatuma Bwana. Ninaomba mkono wako, ninaomba usinipungukie. Uweza wako na nguvu zako Bwana uwe pamoja nami. E Mungu, ninaomba uniongoze. Ninaomba neno lako ukalisikie na kulitii. Neno lako Bwana ukaandae watu ambao watapona kwalo. E Mungu uliye mtakatifu, wewe ndio uokoaye. Ninaomba neno hili ukalipeleke pale panapohitajika, watu wakapate kufunguliwa, wakapate msaada, wakapate maarifa, wakapate kujifunza. Ninakuomba Bwana Mungu uliye mtakatifu, wewe ndiye kimbilio, wewe ndiye nguvu yangu, wewe ndiye uokovu wangu na wa kila mmoja. Ninaomba Bwana Mungu uliye mtakatifu, ninajiweka mikononi mwako Bwana Mungu, kanilinde, uniongoze, uniepushe na hila zote za mwovu Ibilisi. Shetani hapendi nitumike na ufalme wako, nami ninaomba kinga ya ngao yako inifunike Bwana dhidi ya mashambulizi yote ya mwovu Ibilisi. Ukanijaze imani, ukakuze imani yangu, pandishe imani yangu, ili niweze kuizima mishale yote ya moto ya yule mwovu kwa ngao ya imani. Mungu uliye mtakatifu, ninakuomba Bwana, uweza wako, jeshi lako la mbinguni liwe pamoja nami, ufalme wako udhihirike ndani ya kinywa changu, ndani ya matendo yangu, ndani ya maisha yangu, nikawe kielelezo kwa jamii, nikawe kielelezo kwa waaminio, nikawe kielelezo kwa taifa, kwa mataifa na kwa serikali na kwa kila mtu atakayeniona. E Mungu, ninaomba unitumie kama chombo Bwana. Mimi ni mtendakazi tu katika shamba lako, wala sina cha kujivuna, bali ni wewe. Yote ninayotenda ninayatenda kwa uweza wako. Ni wewe uniwezeshaye katika yote, ni wewe unifanyaye kuyatimiza yote Bwana. E Mungu mtakatifu, ninakuomba Bwana usinipungukie, uwe pamoja nami muda wote, uniongoze katika kweli, uniongoze katika kweli siku zote Bwana, nisimame na kweli yako. Hila zote za mwovu Ibilisi, maajenti wote waliotumwa kwenye njia yangu ya utumishi wakapate kushindwa kwa jina la Yesu Kristo, Mungu aliye hai. Utisho wako, nguvu zako na uwezo wako nitangulie, kama ulivyowatangulia wana wa Israeli kwa wingu, kwa nguzo ya wingu wakati wa mchana na kwa nguzo wa moto wakati wa usiku. Nami Bwana ninaomba nitangulie kwa nguzo ya wingu wakati wa mchana na kwa nguzo ya moto wakati wa usiku. Ufalme wako uwe pamoja nami, unipe kumiliki kila ninapokanyaga. Mungu uliye juu, wewe ni ngao yangu na nguvu yangu, hakuna awezaye kunigusa kama uko upande wangu. Maana jeshi langu, jeshi la Mungu wangu ni kubwa kuliko jeshi la adui, nami ninaamini kwa imani kuwa uko upande wangu. Sitaogopa, ili mradi Bwana wewe uko upande wangu. Ninaomba unitie nguvu, uweza, hekima na maarifa, niweze kusonga mbele. Miluzi yote itakayopigwa, kelele zote zitakazopigwa kuninyamazisha, zikapata kushindwa kwa jina la Yesu Kristo. Ukanipe moyo wenye udhabiti, hekima na maarifa, utambuzi wa rohoni Bwana, ukafunue maungo yao mbele yangu. Funua sura zao wanaojificha kwenye migongo ya utauwa, lakini ni mbwa mwitu. Wanavaa mavazi ya kondoo, lakini ndani yao ni mbwa mwitu wakali. Bwana, ukawafunue mbele yangu, ili adui asipate kibali ndani ya huduma ulionipa, niweze kukutumikia kwa uaminifu. Bwana, ninaomba uweza wako na nguvu zako uwe pamoja nami, usinipungukie Bwana. Ninakuhitaji Yesu Kristo. Wewe ni Mungu uliye mtakatifu, hakuna mwingine zaidi yako Bwana. Lihimidiwe jina lako Mungu uliye juu sana. Sante kwa neema hii, sante kwa upendo wako Bwana, sante kwa kunitumia Bwana, sante kwa neema wako Bwana. Ninakushukuru Bwana kwa kunifanya mshirika katika ufalme wako. Asante Mungu, kwa maana wewe ni Alfa na Omega, wewe ni Mungu mwenye hekima, Mungu wewe mwenye maarifa. Maarifa yako sio ya ulimwengu huu, hekima yako sio ya ulimwengu huu. Nami ninaomba hekima na maarifa itokayo katika ufalme wako Bwana ijae ndani yangu, maarifa itokanayo na neno lako Ufahamu utokao katika ufalme wako, hekima ambayo ni utukufu wako Bwana. Ninakuomba Bwana unijalie neema yako na uweza wako uwe pamoja nami. Ulisema ombeni lolote kwa jina langu. Ninaomba Bwana unijalie hekima na maarifa, upandishe imani yangu, hatimaye niwe hodari katika Bwana na uweza wa nguvu zako. Matendo yako yazilike ndani yangu, ufalme wako uzilike ndani yangu, vipawa na karama zizihirike ndani yangu, uvitumikishe kadri mapenzi yako Bwana. Kanisa lako likapate kujengwa, watu wakapate kupokea, mataifa wakakukiri kuwa wewe ndiye Bwana wa majeshi, kwamba hakuna mwingine ila ni wewe peke yako Bwana. E Mungu, ninakuomba, ninakusihi, usinipungukie, usiniache Bwana. Ninakuhitaji katika maisha yangu, niongoze katika kila hatua Bwana. Unipe nguvu na ustahimilivu wa kushinda dhambi, maana maandiko yanasema hamjapigana na dhambi, hamjapigana mkatokwa damu mkipigana na dhambi. E Mungu, nipe ustahimilivu, nguvu na uwezo wa kupigana na dhambi tokanayo na mwili wangu, tamaa za mwili wangu ambazo Bwana zinanijaribu, na adui Ibilisi, majeshi ya pepo wabaya na ufalme wa giza, wakapate kushindwa kwa jina la Yesu Kristo. Mungu aliye hai, ninafunga malango yote, malango ya maji, malango ya bahari, malango ya chemichemi, malango ya mito. Ninafunga malango yatokayo katika misitu, ardhi na nchi kavu, makaburini. Nafunga malango yote ya anga ya mwovu Ibilisi kwa jina la Yesu Kristo. Imeandikwa, litakalofungwa duniani linafungwa na mbinguni. Kila uharibifu uliokusudiwa kwangu ukapata kushindwa kwa jina la Yesu Kristo. Mungu aliye hai. Ee Mwenyezi Mungu, niongezee imani Bwana, niongezee nguvu, niongezee hekima na maarifa. Nifanye kuwa hodari katika Bwana na uweza wa nguvu zako. Ukadhihirike katika mienendo yangu, usemi wangu, katika neno litokalo katika kinywa changu likawe faraja na tiba kwa wengine, kwa kanisa, kwa jamii, kwa mataifa yote. E Mungu wangu, uponyaji wako utoka ndani yangu. Ulisema kinywa changu umekifanya kuwa upanga, na upanga ni neno lako. E Mungu mtakatifu, ninakuomba Bwana Mungu, wewe uliyenifanya kuwa mshale wa moto, E Mungu uliyemfanya kuwa mwale wa moto, E Bwana mtakatifu uliyenifanya kuwa mshale uliosuguliwa na ukawekwa kwenye pondo lako Bwana Mungu uliye mtakatifu, mimi ni silaha, mimi ni chombo chako kiteule ulichoniweka hapa duniani niatimize mapenzi yako. Ninaomba uweza wako na nguvu zako Bwana udhihirike ndani yangu Bwana. Unipe hekima na mwongozo ambao utanifanya niatimize mapenzi yako sawa sawa Bwana hapa duniani kama ninavyotimiza huko mbinguni. E Mungu nisaidie. Baba yetu uliye juu mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Unipe leo riziki yetu, samehe makosa yetu kama tunavyosamehe sisi waliotukosea. Usinitie majaribuni Bwana, bali uniokoe na yule mwovu, kwa kuwa ufalme wako na nguvu na utukufu mwanzo na hata milele. Amen. Asante Bwana kwa neema yako.